Na wasalimu katika jina lake Kristo. Habari ya kutwa nzima ya leo. Poleni kwa changamoto na hongereni kwa majukumu, na Bwana awabariki. Nipende kualika tena jioni ya leo tutafakari neno la uzima ambalo litatupatia tumaini jipya na nguvu nyingine kutoka kwa Muumba wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Awali ya yote niwaalike tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ulinzi wako wa pekee, umetulinda tangu kulipopambazuka hata sasa tu salama mikononi mwako. Jina lako litukuzwe. Endelea kuwabariki watoto wako, hasa katika kundi la maombi ya ulinzi na kundi la siri ya maombi yaliyojibiwa. Tubariki na kutusimamia sawasawa na mapenzi yako kwa kadiri ya wingi wa fadhili zako na rehema zako. Ni katika jina lako Bwana tumeomba, amina. Pende kuzungumza nanyi tena jioni hii kupitia maandiko ya matakatifu yaitwayo Biblia. Ni katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari ule wa 43 na 44. Inasomeka kama ilivyoandikwa. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa damu kwa muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Katika sura ya Marko 8 mstari ule wa 43 na 44 tunapata kisa kingine tena hapa kinachotufumbua macho ya kwamba alikuwepo mwanamke aliyekuwa na tatizo la kutokwa damu kwa miaka 12. Miaka 12 ilikuwa ni mingi sana katika jamii hii ya Wayahudi kwa mtu mwenye changamoto kama hii. Nimejaribu kupitia vitabu kadha wa kadha hivi vya waandishi, wameizungumza kwa namna tofauti. Mwandishi mmoja anasema yumkini huyu mama alikuwa na tatizo la kansa katika via vya uzazi iliyopelekea kutokwa damu, na ndo maana aliugua kwa muda mrefu sana. Lakini katika yote si shida yangu, lakini nataka kuliangalia tatizo hili kama tatizo ambalo lilijitokeza kwa huyo mama ambaye aligharimiwa pesa zake kwa madaktari wengi, lakini madaktari wengi wakaishia tu kumpa tumaini kwamba mimi ukija kwangu ukinipa pesa kadhaa nitakutibu na utapona. Lakini mama wa watu alijitahidi kutoa pesa kwa juhudi, kama ambavyo mnafahamu ya kwamba kila mtu anapouguza mgonjwa anajitolea kwa mali zote, na wakati mwingine hata anayeugua mwenyewe anatoa mali zake zote. Anaweza akauza nyumba, anaweza akauza gari, anaweza akauza chochote alichonacho, ili mradi tu kupata uzima. Huyu mama alikuwa miongoni sawa na wagonjwa wengine wanaohangaika hivi leo, wanagharimiwa pesa nyingi, wanaenda India, wanaenda Marekani na sehemu zozote za Ulaya kama mnavyofahamu, kwa ajili ya kufuatilia matibabu. Lakini Biblia inatuambia kwamba aligharimiwa mali zake zote, lakini hakuna aliyeweza kumponya. Na sasa amepitia changamoto hii kwa miaka 12. Na hili tatizo mnaweza mkaliona na kuliangalia tu na kulisoma mkafikiri ni jambo dogo sana, lakini kwa jamii ya Wayahudi lilikuwa ni jambo kubwa na la kutisha. Sikiliza, kwa sababu gani? Katika sheria za Kiyahudi ambazo walikuwa nazo zinazoitwa ceremonial law, zilikuwa na sharti gumu ya kwamba mtu akiwa kwenye siku zake, hasa kwa wanawake, hawezi kujichanganya na jamii kwa sababu anakuwa najisi kwa muda wa siku 7. Na yule ambaye ataguswa na yule mtu ambaye yuko kwenye tatizo hilo, naye atakuwa najisi kwa kutwa nzima. Kwa hiyo watu hata wa kumhudumia huyu mama walikuwa wamepungua, na yeye alikuwa ametengwa na jamii kwa sababu ya tatizo alilokuwa nalo. Sikiliza, yaani ilikuwa Hawezi kujichanganya na watu wengine. Yaani kwa lugha rahisi, kama ambavyo mgonjwa wa korona leo anaweza akatengwa akawa peke yake, huyu mama alipitia uzoefu huu mgumu. Sikiliza, kwa sababu alikuwa akitokwa damu kila siku, asingeweza kuhudhuria hata ibada kanisani, asingeweza kuhudhuria hata kwenye jamii, asingeweza kuhudhuria kwenye vikoba. Na laiti ingalitokea hivyo, watu wote wangemkimbia kwa sababu angeonekana kuwa ni najisi. Sikiliza, hata nyumbani kwao waliomhudumia, najaribu kupiga picha na kuvaa kiatu alichokuwa akionekana nacho huyu mama, watu wa nyumbani kwake kwenye kumhudumia nadhani walitenga vyombo maalum na huenda walimsukumia vyombo, na kwa sababu hiyo hawakuweza kumsogelea. Kwa hiyo ni kama mbwa alivyokuwa akirushiwa vyakula vyake. Kwa hiyo huyu mama hakuwa na uwezo wa kufanya chochote. Ndio maana alitumia pesa nyingi, gharama kubwa, akauza kila kitu ili angalau apate afya njema, aweze kupona na aweze kujiunga na jamii, aweze kujiassociate tena na watu, maana alikuwa ametengwa. Na hivyo akatumia kila namna kufikia uponyaji wa afya yake, lakini haikuwezekana. Biblia inasema hivyo. Na siku moja akasikia habari za huyo Mwokozi, na alipozisikia akaamua kumfuatilia. Na kwa habari zinavyoonyesha ni kwamba alipewa taarifa sahihi kwamba yuko mtu anayeitwa Yesu wa Nazareti, anaponya, anafufua, anatenda matendo makuu. Lakini huyu mama akajiuliza, ninawezaje kumfikia? Kwanza ni Masihi, pili yuko katikati ya Wayahudi ambao wenye msimamo mkali wasiotaka kabisa mtu najisi kumsogelea mtu yoyote, na hapa nimetengwa, siwezi kufikia. Lakini huyu mama akawaza, nitawezaje kupata wokovu? Moyoni mwake akaazimu, akasema, ni hakika lazima nimfikie mtu. Nitamfikiaje sasa? Kwanza mimi mwanamke siruhusiwi kujihusisha au kuchangamana na wanaume, na Yesu inavyoonekana anatembea na kundi la watu tofauti tofauti, lakini kati ya waliomkinga ni wanaume. Nitamfikiaje? Lakini la pili, nawezaje kujieleza kwake akanielewa, wakati watu wanajua kabisa mimi ni najisi? Ni mpaka nijitakase ndipo niweze kuwafikia watu. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto za kufikia wokovu wake, lakini yule mama akaazimu moyoni mwake akasema, kwa vyovyote itakavyokuwa, ninachotaka mimi sio mazungumzo na Yesu, ninachotaka mimi sio mahojiano, nimeshachoka kujieleza mbele ya wanadamu, ninachoomba ikiwa yeye ndiye Masihi, ikiwa yeye ndo anaponyesha watu, ninaamini anayo nguvu katika imani yake inayoweza kukutana na imani yangu ikanipatia uponyaji. Kwa hiyo nitafanyaje? Akaazimu kutoka moyoni mwake na kusema ya kwamba nitakwenda, nitakuwa nyuma yake, kabla watu hawajaona nitagusa vazi lake, lakini si vazi tu, katika pindo, kisha nitapona. Imani kama hii ilimstaajabisha Yesu. Yule mama akafanya juhudi na jaribu kupiga picha, ni kwamba aliutangulia ule mkutano, maana Biblia inasema kwamba watu walikuwa wakimsonga Kristo, na tizama, alikuwa anaelekea Kristo kwenye tukio lingine la kumponya mtoto wa miaka 12. Sikiliza, Biblia inazungumza na ina maana. Yule mtoto hilo ametajwa akiwa na miaka 12, inayo maana, na huyu mama alikuwa akitokwa damu kwa miaka 12. Yaani upate picha ya kwamba tukio la siku hii lilikuwa la pekee. Yesu akiwa ameitwa kwenda kufanya huduma ya uponyaji wa mgonjwa mwingine mwenye umri miaka 12. Mungu tena anajidhihirisha kuwaonyesha kwamba wakati mtoto huyo anazaliwa, yuko mama aliyepata tatizo tangu siku ile mpaka leo ana miaka 12, sawa na umri wa huyo mtoto. Hawa watu wanaomuonea huruma yule mtoto, lakini kuna mwanamke ambaye ameteseka siku zote kwa miaka sawa na umri wa huyo mtoto. Na Yesu alilijua hili, lakini mama akasema sitamsemesha Yesu, na hivyo akaenda nyuma, sielewi alienda mbele, sijui, lakini ninachoamini alienda kwa nyuma ili watu wasimuone.
Na akafika akamgusa Yesu pindo la vazi lake. Mara hiyo Biblia inasema damu ikakoma, mwanamke huyo akapona. Akiwa amesimama na furaha na shauku, anashangaa Kristo naye anasimama na anasema, nani amenigusa? Na ukiangalia jamii iliyomzunguka Kristo ni wengi, lakini wengi wao ni wanaume. Na huyu mama alikuwa amesimama akiwa na furaha moyoni ya kwamba nimepona. Ghafla anaona tukio lingine linamjia. Kuna wakati Kristo anapokutatulia tatizo moja, shetani anakujaza hofu tena ya pili ya kwamba liko tatizo la pili linakuja. Sikiliza, Yesu anasimama na huyu mama katika akili yake anapiga picha na kuona kwamba ikiwa makutano watagundua mimi nimemgusa Masihi na mimi ndiyo nilikuwa natokwa na damu kwa muda wote huo, watasema nimemtia unajisi Masihi, na kwa sababu hiyo nitastahili kupigwa kwa mawe mpaka kufa. Kwa hiyo analiona tatizo lingine likija kwa kitendo cha Yesu Kristo kusimama na kuuliza, nani amenigusa? Mama kwa mbali na kwa uoga mwingi, huku akitetemeka, akasema ni mimi hapa. Kabla makutano na wanafunzi hawajachukua hatua, Yesu anamwambia, imani yako imekuponya. Sikiliza, kuna wakati umehangaika sana kwenye maisha haya, umesafiri huku na huku kutafuta waganga, umeenda huku na huku kutafuta matabibu, umetembea hospitali kubwa zote za nchini na za nje ya nchi, umeenda umekata tamaa, hauna tumaini. Ndugu, jamii na marafiki wamekushughulikia, wamekuuguza mpaka wamechoka, na wakati mwingine wanaomba hata ufe. Wanatamani upumzike, si kwa sababu wamekuchukia, ni kwa sababu wamechoka na mali wamegharimiwa, lakini hakuna tumaini. Yuko Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako, yuko na wewe na ni tumaini la hakika. Sikiliza, yuko tayari kukuacha umguse pindo la vazi lake, ijapokuwa kwa jamii unaonekana ni najisi. Mkimbilie Yesu Kristo sasa mahali ulipo, kwa tatizo lolote ulilo nalo. Sikiliza, ukiruhusu kugusa pindo la vazi lake, mara hiyo damu, mara hiyo tatizo, mara hiyo ugonjwa, mara hiyo uchumi, mara hiyo changamoto yoyote, Bwana ataitatua. Sikiliza, kwa nini huyu mama hakugusa mkono, hakugusa katikati ya vazi? Aligusa chini kwenye pindo. Kwa desturi za Wayahudi, vazi la Myahudi yoyote aliyekuwa mcha Mungu na mshika amri za Mungu aliagizwa kuweka kwenye upindo wa vazi lake miguuni, mikononi na shingoni rangi ya bluu iliyotafsiri utii na iliyotafsiri amri 10 za Mungu, ya kwamba huyu ndiye anaziishi, ili akitembea mguu akiurusha hivi, anapoona bluu anakumbuka maagizo ya Mungu, anaporusha mkono, anapoona bluu anakumbuka maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo hizo zilikuwa zikionyesha vile walivyo na imani na Mungu na vile walivyokuwa watiifu. Kwa hiyo huyu mama hakuwa amekosea, alikusudia kugusa imani ya Kristo, yaani katika bluu utiifu, ambako alijua hapo ndipo zilipo amri za Mungu, ndipo yalipo maelekezo ya Mungu, ndipo ulipo uadilifu wa mwanadamu anaopaswa kuishi siku kwa siku. Kwa hiyo aliposhika alikusudia ya kwamba anamgusa Mungu mwenyewe, na hivyo Mungu anayeokoa, Mungu mwenye rehema, Mungu anayejali hata nyamaza. Sikiliza ndugu yangu na rafiki yangu, kuna wakati mwingine umehangaika sana kuombewa, umehangaika sana, na wakati mwingine hata umefikia hatua ya kuubeza hata Ukristo au maombi. Ni kwa sababu tu ulikuwa hujagusa imani ya Yesu Kristo, ulikuwa haujagusa pindo linaloonyesha utii kwa Mungu, ulikuwa hujaamua kuwa mwadilifu, Ulikuwa hujaamua kuwa mtiifu. Sasa nikusihi tena, mguse Yesu, na sio kumgusa. Petro akasema ya kwamba Bwana, unawezaje kusema mtu amekugusa ili hali makutano yote wanakusonga? Yesu akawashangaza akawaambia, katika maelfu wote walionifuata, wananifuata tu kwa sababu wengine wanataka mikate, wengine wanataka vyeo, wengine wanataka namna tofauti, lakini yuko mwanamke mmoja aliyenigusa kwa imani. Amenitafuta kati ya watu zaidi ya 5,000 na akanigusa. Wengine wanamfuata Kristo, ndugu yangu, hata wajui wana misheni gani. Lakini leo mimi nakusihi, mfate Yesu Kristo kwa imani. Ukimgusa atakujali mahitaji yako yote. Wala hili halihitaji uelekezwe na mtu, ni imani yako na ya Yesu Kristo, kama mwanamke alivyofanya. Hakumshirikisha mzee wa kanisa, hakumshirikisha mtu yoyote. Alianguka mwenyewe katika pindo la vazi la Yesu na akasema, nikigusa tu nitapona. Mguse Yesu sasa, na yuko tayari na anakuruhusu mguse, kwa maana anajua liko jambo litakalotendeka kwenye maisha yako ambalo litakuwa gumzo katika maisha ya watu wengine duniani, litakalowasogeza watu wengine karibu na Mwokozi. Na ukimgusa, wala usipige kelele, nyamaza. Jamii, Yesu Kristo ndo ataionyesha kwamba huyu alinigusa na akatendewa hivi. Na atakapokudhihirisha kwa ulimwengu ya kwamba alikutendea, ukawe ushuhuda kwa wengine kuambia sasa Bwana ametenda, na jina la Bwana litukuzwe. Najaribu kupiga picha na kuangalia ndugu zake, jamii yote iliyokuwa imemtenga, waliochoka kumhudumia, na sasa wanamuona hatokwi damu, amependeza, amekuwa kama wanawake wengine, anaenda kwenye vikoba, anaenda kwenye ibada, anahudhuria kila sehemu, na Mungu anamtendea makuu, naye anakuwa shuhuda kwa mataifa. Sikiliza, kuna watu wengine walikuwa wameweka karantini kwa ajili ya korona. Kuna watu wengine wako mpaka hivi tunavyoongea. Kuna watu wengine wamekata tamaa na magonjwa makubwa na magumu kuliko hata korona. Yesu yuko tayari kukuponya. Umwombee huyo mgonjwa, na kama ni wewe mwambie Yesu, nagusa vazi la pindo la vazi yako na naamini nitapona, na ukigusa utapona. Bwana akubariki. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru tena kwa wakati huu kwa ajili ya watu wako. Nakushukuru kwa ajili ya mama yule ambaye naye kwa moyo wa dhati na kwa kudhamiria amekusudia kuligusa pindo la vazi lako. Sasa mruhusu aguse, na anapogusa Yesu katende kama ulivyotenda kwa huyu mama aliyetoka damu. Namuona baba yule amehangaika siku nyingi kwenye changamoto ngumu, aidha ya ndoa. Mruhusu aguse pindo la vazi lako. Namuona kijana yule anapitia uzoefu mgumu wa maisha ya sasa, mruhusu aguse. Namuona binti yule anapitia uzoefu mgumu, anatamani kuwa na familia, kuolewa, akawe mama bora, lakini uzoefu mgumu anaoupitia Yesu unafahamu. Anapojieleza kwako, mruhusu aguse sasa, naye ukamtendee jambo la pekee sana ambalo hatalisahau. Ninamuona mtoto yule anavyohangaika. Yesu, jidhihirishe kwake. Unawajua watu wako wanaokulilia sasa, unawajua watu wako ambao wamekukimbilia kukugusa. Kati ya watu maelfu, mruhusu huyu aliyekusudia, huyo tu, kama yule mama, huyu pia atakapogusa tenda, ili tukapate ushuhuda katika grupu letu ya kwamba nilipoligusa pindo la vazi la Yesu, Bwana alitenda. Naamini umesikia kuomba kwetu na utatenda sawa na mapenzi yako. Ni katika jina lako Kristo, amina. Bwana awabariki na watakia wakati mzuri tena. Tukutane hapo baadaye. Asante.